Mtazamaji wa BMTV Tanzania, tuko na Juma Ayo. Hapa ni Dodoma, timu yake tunasema ni yake kwa sababu yeye anatoka Dodoma. Tunaamini kabisa ana vinasaba vya Dodoma na alikuwa anaishabikia Dodoma, lakini imepoteza. Juma, mambo vipi?
Bwana safi.
Bana, watu wanataka wafahamu umeona weakness gani kwenye Dodoma Jiji FC? Tunaona kwamba mwanzo walianza vizuri, lakini mwishowe wamepoteana kama vile moto ulikata. Unaweza kuangazia vipi?
Mimi naweza nikasema kwamba Dodoma wamefanikiwa kwa kiwango kikubwa sana, lakini nadhani walikuwa wanacheza na timu bora. Mchezaji mmoja mmoja wa Simba na wa Dodoma pengine ndio umeamua mchezo, lakini game plan ya Mwalimu Makata niliona ilikubali kwa sababu waliwafanya Simba wacheze kwenye tempo ya chini sana dakika karibia zote. Simba hawajacheza ule mpira wao wa kasi sana, kwa sababu wachezaji wengi wa Dodoma walikuwa wako chini sana, kwa walikuwa wanacheza nyuma, wakawa Simba wanakwenda kwa taratibu sana. Nadhani walifanikiwa, lakini ukiangalia hata aina magoli yaliyofungwa ni magoli ambayo wamezembea kidogo. Morrison anatumia uzoefu wake wa mchezaji wa nje akascore, lakini wapongeze Dodoma Jiji kwa sababu plani yao walikuwa wanacheza kwa kuwashtukiza Simba, wakafanikiwa kusawazisha goli. Second half Simba wamepata nafasi moja nzuri wamescore, lakini so far nadhani kilichoamua mchezo ni ubora tu wa mchezaji mmoja mmoja, lakini kwa upande wa plan na approach ya mwalimu naweza nikampongeza mwalimu wa Dodoma Jiji kwa sababu aliwakamata Simba akawafanya Simba wasicheze mpira wao wa kasi, na pengine wangefunguka zaidi tungeweza kuona hata zaidi ya magoli haya mawili tuliyoona. Simba walikuwa na uwezo wa kufunga magoli mengi kwa sababu kuanzia Chama, Miquissone kule mbele pamoja na Morrison walikuwa na speed sana, lakini speed yao ilikuwa inapungua kwa sababu ya wachezaji wengi wa Dodoma Jiji kwenye kujizuia zaidi.
Tumeona maandalizi ya mechi, camping ya Dodoma Jiji haikuwa hapa mjini jijini. Walikuwa nje kidogo ya jiji la Dodoma, kwa maana ya kwamba Mpwapwa nafikiri Kongwa.
Kongwa Ndio.
Imewasaidia nini sasa au imewajenga vipi?
Nadhani wanaweza kuwa wao wanafahamu zaidi, lakini mechi kama hii ni mechi kubwa, ni mechi ngumu. Wakati fulani wachezaji wanahitaji utulivu. Mara nyingi wachezaji wetu wengi ama vilabu vingi unafuatilia, unaona wachezaji wanakuwa mjini sana, lakini kuwatoa Kongwa nje ya mji pengine utulivu unakuwa mkubwa zaidi. Labda walitarget hivyo kwamba utulivu uwepo, lakini ukitazama hata walivyocheza inaonekana kabisa walikuwa wamejipanga, walikamia mchezo, lakini mwisho wa siku dakika 90 mshindi amepatikana ambayo ni Simba. Simba nao demand yao ilikuwa kubwa kutafuta ushindi waweze kuweka gap ndogo na Young African ambao wako kule juu, lakini mimi naweza nikasema kwamba hiyo camp inaweza kuwa imewasaidia katika eneo tu la utulivu, kwamba walikuwa mbali, hawahitaji kelele nyingi, labda uongozi uliona wakakae kule, lakini kitaalam nadhani Simba wamewin kwa sababu ya ubora wa wachezaji wao, lakini yote kwa yote uongozi wanaweza kuwa na faida ya wao kuelezea kwa nini walitoa timu hapa kupeleka Kongo, ambapo pengine mimi kwangu naona walikuwa wanahitaji utulivu kuelekea katika mechi ambayo ilikuwa ni kubwa, ambayo imewajaza mashabiki. Hakuna mechi ambayo imeshawahi kujaza mashabiki kama mechi. Kwa hiyo yawezekana walikuwa wanahitaji utulivu wa camp ili wachezaji waweze kujiandaa kisaikolojia kwa ajili ya mchezo huu.
Kwa kifupi sana, timu za mikoani, tunasema mikoani kwa sababu Simba na Yanga hawatoki, wanatoka Dar es Salaam. Mashabiki wengi wa hapa wanakuwa wanashabikia timu kama sio Simba au Yanga, wanaacha timu yao, wanashindwa kuishabikia. Una ujumbe gani kwao kwa ufupi, kwa dakika moja?
Hii huwezi kuiondoa na haiwezekani kirahisi sana, kwa sababu mtoto akiwa mdogo anakutana na jezi ya Simba na Yanga. Sasa hizi timu kabla ya Dodoma Jiji, Polisi Dodoma huko nyuma tayari kuna watu, Simba ilikuwepo, Yanga ilikuwepo. Wakati fulani kikubwa ni kuwavumilia watu kama hawa, kwa sababu watu wanaangalia mechi imejaza hapa, lakini mechi ya Dodoma Jiji na Mwadui huwezi kukuta watu wamejaza hivi. Hiyo ni kwa sababu ya Simba, kwa sababu ya Yanga. Kwa hiyo wakati fulani ni ngumu sana kuondoa hiyo, lakini kama wanarudi tena kushikamana kwenye michezo mingine it's okay. Lakini mechi kama hii basi unakuta mtu ana mapenzi yake ya dhati, familia ya watu karibia 10, huwezi kukosa Simba ukakosa Yanga. Sasa huwezi kupata na sasa hivi mkoa umekuwa sasa, na wanaokuja hapa sio wazaliwa wa hapa, mwingine ametoka maeneo mengine, Dar es Salaam wapi. Kwa hiyo huwezi ukamlazimisha shabikie Dodoma Jiji, anakuwa na mapenzi yake, na hizi timu zina mashabiki wengi kila kona ya Tanzania. Kwa hiyo nadhani ni jambo la kawaida ambalo huwezi kuliondoa, kwa maana ya mapenzi binafsi ya mtu ni ngumu sana kumlazimisha mtu apende timu kwa sababu yeye yuko Dodoma.
Utajibu ndio hapana. Kwa hiyo kushabikia Simba na Yanga kwamba hapa Dodoma msipangiane, hampangiani, si ndio?
Hilo ni swala binafsi, ni swala binafsi. Hulka ya mtu nadhani kila mmoja anakuwa na mapenzi yake, na mapenzi ya mtu binafsi si dhambi. Ingawa sasa ule unyumbani mkiwa na nguvu ya kushabikia timu, wachezaji nao wanapata nguvu ya kucheza, lakini ni issue binafsi personal zaidi, ni ngumu sana kuiondoa ndani ya moyo wa mtu. Tuwaachie, lakini football mchezo umemalizika, tunasubiri mechi zingine, nadhani watashikamana sasa.
Asante Juma.
Asante sana.
Mtazamaji anaitwa Juma Ayo ameweza kutupa tathmini yake baada ya Dodoma Jiji kupoteza kwa 2-1. Magoli ya MK14 Kagere pamoja na Bernard Morrison BM. Asante BMTV Tanzania, tufuatilie Instagram, Facebook na Twitter kwa jina moja tu la BMTV Tanzania. Chao.